Tulimzoea kama mwanamitindo, baadaye akawa mwigizaji and this time ni mwanamuziki, na ngoma ambayo ilimuintroduce kwenye game ya Bongo Flava ilikuwa inafahamika kama Madam Hero. Ulikuwa ni uandishi wa Fobby, na Fobby ni moja kati ya washikaji ambao wamemsupport sana. Speaking about Hamisa Mobetto, so kwenye game ya Bongo Flava alikuwa introduced na Fobby, kwa maana kwamba kumwandikia, kuhakikisha anapiga vocal vizuri. Lakini this time kuna story ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Fobby akifunguka kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimkazia, akimvimbia, sometimes anampigia simu apokei, na alishamuomba collab Hamisa Mobetto akachomoa, na story kama hizo, story ambazo zimeenda viral sana, na kwenye kila interview ambayo Fobby anaifungukia anafunguka kuhusiana na hilo swala, ikionyesha kwamba imemtouch kwa ukubwa. Sasa kama hujui ni kwamba sasa hivi kuna ngoma inafahamika kama Boss ya Christian Bella, humu ndani amemshirikisha Hamisa Mobetto, na ni ngoma ambayo inamfanya Christian Bella pamoja na Hamisa Mobetto kumove kutoka kwenye media house hii kwenda kwenye media house hii hapa, kufanya media tour kwa ajili ya kuintroduce ngoma yao, na maswali yanakuwa mengi juu yao, na moja kati ya maswali ambayo wameulizwa leo kwenye XXL ya Clouds FM ni swali ambalo lilienda kwa Hamisa Mobetto kuhusiana na Fobby, kwamba malalamiko ya Fobby yana ukweli kwa kiasi gani, na hiki ndicho ambacho Madam Hero alikijibu.
Hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Sawa, sio Sawa ile nilotoa mimi, Sawa ya kwake yeye mwenyewe nyingine. Kwa hiyo nikaendaga nikaimba ile nyimbo, actually akasema ya Hamisa, kwa sababu ile nyimbo ilikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo nilikuwa navipitia, kwa hiyo ikawa kama imenifaa mimi. Kwa hiyo nikaimbaga ile nyimbo, lakini sikuwahi kuitoa access, sikuimalizaga hata kuimalizia kuimba. So wakati nafikiria nianze rasmi kuimba, na nilikuwa tayari na idea ya Madam Hero, nilikuwa tayari ninayo hata maneno. Unajua ukiwa unaanza huwezi kuandika sana, lakini unakuwa unasema kwamba nyimbo yangu nataka iwe hivi, ihusiane na hivi,
Una clue, ni kweli.
Hiyo inaitwa idea sasa, idea yako.
iseme maneno haya, idea. Kwa hiyo nikasema mtu pekee ambaye nadhani ataweza kuandika ninavyotaka mimi, nikampigia Fobby. Nikamwambia sema kiasi fulani unahitaji na nyimbo yangu idea ni hivi na hivi.
Kwa nini ulimwaminia Fobby na how did you know Fobby?
Kwa sababu ya nyimbo yake hiyo ya kipindi hicho ambayo mimi nililetewa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikajua kabisa, yes, nilimlipa.
Na ulimlipa?
Nilimpa pesa zake pamoja. Nyimbo yangu ni kubwa sana zaidi ya pesa nilizomlipa mimi. Naweza nikasema hivyo. Nathamini sana mchango wake. Fobby is talented and he's a good singer. That I have to give him to him. Kwa hiyo nikamwambia, of course akaiandika. Nilirekodi Madam Hero ilikaa ndani kama mwaka mmoja hivi. Kwa sababu nilikuwa na vitu navifanya, nasema hapana, muda huu sio rasmi wa mimi kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo nyimbo ikawa imekaa. Akaanza mbona utoe? Nikamwambia nitaitoa, it's not the right time. So ikaja kufika, nikaja kutoa nyimbo ikawa successful. I think hata yeye mwenyewe hakutegemea ile nyimbo itakuwa nzuri kama ilivyopokelewa, hakutegemea hivyo. Kwa hiyo tukaja akasema, of course mimi nilikuwa nimeshajiwekea nia kwamba kila mtu ambaye ananiandikia nyimbo nifanye naye kazi. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimeshajiwekea mimi mwenyewe kabla hata yeye mwenyewe hajaja kuniambia hata kuimba. So wakati ananitafuta mimi Fobby, nilikuwa niko nchi fulani hivi, siwezi kusema, nilikuwa siko Tanzania. Kwa hiyo akani text WhatsApp akamwambia nakupigia lakini simu yako haiendi, kwa nini? Nikamwambia nimesafiri. Akasema okay, na ile nyimbo ambayo tunataka tuimbe wote iko tayari. Nikamwambia naomba nitumie niisikilize. Akatuma ile nyimbo. Nikamwambia natoka hotelini hapa hakuna wifi. Kwa hiyo ninavyotoka ndio maana ndio nilikuwa naingia kwenye gari. Nikirudi nitaiplay nyimbo, nitaisikiliza, then nikifika Tanzania tutaingia studio tutarecord. So nikarudi nikasahau, mimi ni binadamu naweza kugafirika. Nikarudi nimechelewa sana kwa sababu nienda kuangalia vivutio vya hiyo nchi, sightseeing na kila kitu. Kwa hiyo nikarudi usiku actually. Nikafika nikaoga nikalala. Kesho yake asubuhi hakunikumbusha. Nikasema, lakini mimi nikawa nakumbuka, nikasema nikasikiza nyimbo, nyimbo nzuri tu. Nikasema nikifika Bongo namtafuta, tunaingia studio tunafanya. Kabla sijafika Bongo, yeye kashafanya interviews. Hakuniuliza hata mara mbili, hata mara ya pili kwamba umeionaje nyimbo, je nyimbo umeipenda? Je nyimbo hivi. Sasa nikabaki nafikiria kwani like what went wrong, kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Alipaswa kwamba kama kitu anahisi hakiko sawa, na ile nyimbo haikuwa mbaya, ilikuwa nyimbo nzuri tu. Kwa hiyo kama labda alihisi nyimbo mbaya, alikuwa na uwezo wa kunitafuta mimi na kusema Hamisa, umeonaje nyimbo, lakini hakuwahi kuniuliza tena. Hata yani actually hii namba nyingine, hata kama ningekuwa na chats hapa ningeonyesha kwamba the last message alinitumia ni ile nyimbo, nikamwambia kwamba na download then nikishaisikiliza na kurudia, lakini hakuniuliza. Kwa hiyo you cannot jump into conclusions kusema kwamba mtu fulani amekataa kitu changu endapo wewe haujawahi kuambiwa hivyo.
Okay basi. Msikatae kitu cha Hamisa jamani, sio vizuri.
Sio vizuri. Na sijui, no, na sijui pia engo yake ama aim yake ilikuwa nini.
Ni kweli.
Unasema mimi I'm not ungrateful. Mimi I'm a very grateful person.
Tumsamee. Yaani wewe sauti yako haitaki kusikika ikilalamika.
I'm a very grateful person. Mimi huwa nashukuru kila mtu ambaye amenifikisha sehemu fulani.
Hata kama hatuna mahusiano mazuri, hata kama hatuna urafiki tena, I will always thamini mchango wake.
Lakini
Ndio maana hata nilipoanza hapo nilisema kwamba ni mwanamuziki mzuri sana, he's super talented, mimi ni mmoja wa mashabiki zake.
sema kufikisha.
Lakini yeye kama mwanaume alipaswa nitafute mimi, na sio kama before hata he came back to Tanzania he went and do several interviews.
Yes, thank you.
I like the way eh.
Tanzania sound kama pazuri, eh?